Mimi ningekuwa rais, kwanza niseme Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan ni mama anayestahili sifa, ni mtu mwenye huruma sana, tena mwenye huruma kubwa sana. Mimi ningekuwa rais, au wote wanaotamba nisingesubiri tarehe hii, wote wangekuwa korokoroni tu, kwa sababu ni rais ambaye nisingetaka mzaha. Nafikiri mmeona juzi yule nani, yule mwanaharakati wa Kenya, yule dada aliwahi kuwa waziri nani wa macho makubwa yule, aliwahi kuja na hapa, Martha Karua. Martha Karua ametiwa nguvuni, aliingia kutia fitina zake, wakakamata laptop yake, kamera zake na nini, piga pingu wote. Jamani, akamwambia haurudi kwa ndege, unapelekwa kwenye gari. Wamemleta paka pale boda pale Migori, sijui Migori Hispania pale nani, Busia, wakamwambia hapa ndio tunaishia hapa, rudi Kenya. Kwa hiyo nchi haina mzaha. Serikali sio chombo cha hiari, ni chombo cha mabavu. Dola sio chombo cha kudibeti na mtu, ni chombo cha mabavu. Na huu utulivu wote mnauona sio kwamba Watanzania wacha Mungu, wote wanaogopa dola. Sio kwamba watu wote ni wacha Mungu wametulia kwa kuogopa Mungu, wanaogopa dola. Kwa hiyo nimeona juzi Kenya wameweza kuwa na akili, wametoka watu wachache sana kwenye ile maandamano, lakini wamedhibitiwa, wamechezea lungu kama kawaida. Kwa hiyo ninachosema mimi ningekuwa rais, rais yuko vizuri sana huyu mama. Yaani mtu mmoja mzuri sana, mpole, msikivu, hata kikelele na mtu mama wa watu. Sasa mimi ningekuwa kama rais, ningefanya kama Magufuli. Kwani wangelifanya ni rais? Magufuli aliwaambia mimi sikutawala niwe rais ili nije nilete katiba mpya. Hakuna katiba. Wala sio hoja yangu, wala sio tamko langu. Katiba marufuku hakuna. Mimi kazi yangu kubwa ni kujenga nchi. Na aliwaambia hakuna mikutano, mnapita mnachochea huko. Kama ni mbunge fanyia kwako basi. Atakayefanya korokoroni. Na pili, Magufuli aliwahi kuwafunga, si nakumbuka. Aliwafunga wote wa Chadema wote aliwafunga jela. Walifungwa, walihukumiwa kabisa jela pale. Na wakapigwa faini ndefu sana. Alafu Magufuli akafunga na akaunti zao wasitoe hela. Funga akaunti zote. Yule mwamba alikuwa hatari. Baadaye wakachangishana kwenye mitandao ndio wakaenda kukomboana. Lakini mama anawahurumia. Unajua mzazi, nyinyi wanawake mna kitu huruma. Yaani tuseme tu ukweli, nyinyi mama zetu mna huruma, dada yangu, nyinyi mna huruma. Sio kama sisi wanaume. Sisi tuna roho ya ujasiri, nikiamua kufanya unyama nafanya. Sasa mimi ningekuwa rais ningewatia adabu kama Magufuli, lakini mama maskini. Unajua wenzetu wa Zanzibari ni watu ambao kidogo, sisemi kwa kujipendekeza, nazungumza ule ukweli. Wazanzibari mara nyingi wanakuwa wengi wao ni wapole. Wapole sana, ni watu wa kucheka. Yaani ukimwona mpaka Mzanzibari anachukia, kumepitwa. Wewe angalia hata Mzee Mwinyi alivyokuwa. Mzee Mwinyi alikuwa mtu wa kucheka tu maskini. Mwangalia hata mtoto wake Hussein Ali Hussein Mwinyi kule Zanzibar ni mtu wa kucheka tu, hata watukani. Kwa hiyo hii kitu